Ebana, kila kukicha mpaka this time around mtu mzima Rajabu Abdulkaal, wengi tukimfahamu kwa jina ambalo amekuwa akitafutia ugali kama Harmonize, lakini wengine pia wamekuwa wakipenda kumuita mbunge, wengine wanamuita teacher, wengine wanamuita Konde Boy, na hivi karibuni ameanza kujiita Bakhresa ambaye alizaliwa tarehe 15 Machi mwaka 1994 mpaka this time around ana umri wa miaka 28. Ni mmoja kati ya wasanii ambao wanazidi kupiga hatua kabisa, akiwa yeye anajipambania toka alivyoondoka kwenye record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Jose Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengine pia siku hizi wanamuita na Diamond Nyange na majina mengi kibao. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around msanii Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wanazidi kutake over kwenye game wa muziki wa Bongo Flava na mafanikio yake yanazidi kuonekana, na kwa hii taarifa nilionayo ni kwamba anazidi kukimbiza, na kile ambacho kiko wazi this time around ni anamkimbiza yule ambaye alikuwa ni bosi wake wa zamani, namzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz ambao walianza kufanya wote kazi tokea mwaka 2015 mpaka pale mwaka 2019 ambapo Harmonize aliamua kujimultiply by zero na kwenda kuanzisha record label yake ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, ikiwa moja kati ya record label ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Sasa kwa hii list ambayo imetoka ni list ambayo inaonyesha wasanii ambao walifanya poa kwa mwaka 2021 hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, lakini haijalishi huyo msanii ametokea nchi gani, na wasanii ambao waliuza sana kwa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba msanii Jesh Tembo Rajabu Abdulkaal CEO, wengine wakipenda kumuita Kilanja, pia ni moja kati ya watu ambao wameweza kutake over kwenye list hiyo. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba namba 10 ameshika mwanadada ambaye anafahamika kama Zuula Kopa, wengi tukimfahamu kama Zuchu, mmoja kati ya watoto wa malkia wa muziki wa taarabu hapa nchini Tanzania. Na ni kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Zuchu ni mmoja kati ya wadada ambao wanafanya poa, ndiye ameshika namba 10. Lakini namba 9 ameshika Marioo. Tunajua mwaka jana ni mmoja kati ya watu ambao ameachia ngoma inafahamika kama Bia Tamu. Ni moja kati ya ngoma ambayo imeweza kusumbua akiwa ni CEO wa record label ya Bad Nation. Lakini pia mtu mzima Nandy ameshika namba 7 akiwa ndiye mwanadada ambaye anamiliki The African Princess brand, na hivi karibuni ameweza kuchumbiwa na mtu mzima William Limo, wengi tukimfahamu kama Billnass Mafioso, chupa limeamka na chai. Lakini namba 5 alishika Mac Voice, moja kati ya vijana ambao wamezalisha chini ya record label ya NLM, wengi tukifahamu kama Next Level Music, moja kati ya record label ambayo iko chini ya msanii ambaye pia yuko signed chini ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Jose Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, na wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Diamond, I mean Mac Voice ambaye yuko chini ya NLM ameshika namba 5, Diamond Platnumz King Jose Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, pengine wanamuita Father Abraham, pengine wanamuita majina mengi kibao, wengine wanamuita Domo, lakini siku hizi wanamuita Lipsibenda na majina mengi kibao. Ameweza kushika namba 4. Msanii Rayvanny Vanny Boy Raymond Mwakyusa all the way from Green City Mbeya, anamzungumzia CEO wa record label ya NLM kwa maana ya Next Level Music, moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya show international sana siku za hivi karibuni. Last time alionekana akiwa na Maluma katika maeneo tofauti tofauti, na mpaka this time around yuko Paris Ufaransa. As you know, Maluma ni moja kati ya mastaa wakubwa kutokea Colombia, lakini Nora Fatehi all the way from India amekuwa akifanya performance na mtu mzima Rayvanny Vanny Boy na nyimbo yao ambayo ilifahamika kama Pepeta. Ameweza kushika namba 3. Namba 2 ameshika mtu mzima Ali Saleh Kiba, mtoto wa Kariakoo, moja kati ya watu ambao wanafanya poa kabisa. Mchizi wa Kariakoo ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya poa toka alivyotoka na albamu yake ya Cinderella mpaka The Only One King ambayo bado inafanya poa mpaka this time around. Lakini mtu ambaye ameweza kushika namba mos au namba 1 ni mtu mzima Rajabu Abdulkaal, wengi wanapendelea kumuita Jeshi pia, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Kwa hiyo kwa niaba ya Elly Media na wafanyakazi wote wa Elly Media tunachukua nafasi kuweza kumpongeza Harmonize kwa kuweza kuingia kwenye link kubwa kama hiyo, on the way ambavyo ameweza kuwa-inspire vijana wengi kwenye game, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vitu positive sana this time around. Tunachukua nafasi kuweza kumpongeza. Na speaking of Harmonize, as we all know, siku ya leo ni siku ya tarehe 20 ya March 2022, ni siku ambayo Jeshi kama Jeshi ana show yake ambayo ameiandaa maeneo ya Mlimani City. Ni show ya bure kabisa ambayo ameandaa kwa ajili ya watu wenye uhitaji maalum, na lengo kubwa la show hii ni kuweza kuwa inspire na kuweza kuenjoy mwezi wa birthday yake. As we all know kwamba Jeshi alizaliwa siku ya tarehe 15 March 2022. Kwa hiyo anachukua nafasi alionayo katika jamii kuweza kuenjoy maisha yake pamoja na vijana au na watu tofauti tofauti, makundi tofauti tofauti ambao yana uhitaji maalum, kwa maana ya walemavu, lakini pia kwa maana ya watu wasiojiweza, lakini pia akina mama wajane pia wanaenda kuenjoy life pamoja na mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kaal. Kwa hiyo kikubwa ambacho nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, utanidropishia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi ya video bado ni mekundu, utabonyeza na kisha bonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia ya Elly Media, na zile entertainment zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile entertainment zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni utaona maandishi ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Media na zile entertainment zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. Na kikubwa pia ambacho inabidi ufahamiane nacho this time around ni kwamba BASATA wameweza kuachia categories tofauti tofauti za nominees au za watu ambao wanapendekezwa katika tuzo za BASATA. Lakini kikubwa ambacho kimeweza kutia mshangao sana ni timu ya WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, Gangster Z, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ungependa kumuita Nasibu Juma Isaac, ni moja kati ya watu ambao hawajaweza kuonekana katika tuzo hizo. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mwanadada Zuhura Kopa, wengi wakimfahamu kama Zuchu, ni moja kati ya watu ambao wameweza kuandika maoni yao kuhusiana na hili kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Kwenye Insta story, mtu mzima Zuchu ameandika hivi: ni Tanzania pekee ndo tuna industry ya mziki iliyojaa mzaa na vichekesho ndani yake, inatia aibu. Maana hii mitandao tunaitumia kujicholesha kwa michezo ya kitoto tunayoicheza. Mimi ni washukuru tu wa Tanzania mlio wengi, bila hata kushurutishwa, mnajua mbivu na mbichi. Mnatupambania sana wasanii wenu. That's the only thing kinanipa nguvu, sababu nyie ndo mnatuweka tulipo. But as for the industry yetu kwa ujumla inatia huruma na hasira. Imagine hata sehemu ya kufanyia show za maana hatuna. Haki zetu ndo hizo tena zinachezewa sandakalawe. Tunafanya daraja la watu wasiojali tasnia kupata umaarufu tu wa kupata vipato. Hicho ndio kitu ambacho amekiposti mtu mzima Zuchu. Nategemea tuko na maoni yako, utanidropishia maoni yako kwenye comment section. I got no more what I can say na sign out. Boom shakalaka.